Jina naitwa Gardner Godfrey Mwakasyuka, ndiye mkurugenzi wa Kabwe Dust Entertainment iliyoko nyanda za juu kusini. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kuondokewa na rais wetu mstaafu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tulikuwa na tamasha na sisi tamasha kubwa sana ambalo lilikuwa lifanyike hapa katika jiji letu la Mbeya tarehe 27 kusherekea miaka 10 ya Kabwe Dust Entertainment au Kabwe Dust Motel. Kwa hiyo tumepata msiba mkubwa na ni msiba wa kitaifa. Kwa hiyo si budi kuendelea na kufanya tamasha la ngumi, kwa tutakuwa kama tunasherekea na vitu ambavyo havitakiwi. Lazima tusikilize maagizo ya rais wetu kama alivyoagiza kwa tuomboleze kwa siku 7. Kwa hiyo tunaungana kwa pamoja, Kabwe Dust Entertainment tunaungana kwa pamoja katika msiba huu kwa muda huo wa siku 7 za kuomboleza kwa kuondokewa na nguli. Yule ni nguli, rais wetu mstaafu mwenye misimamo aliyokuwa anafanya kiuzalendo kuinyosha nchi yetu mpaka sasa hivi tunafika level hizi za kusikika nchi yetu. Kwa hiyo tumeondokewa na pengo kubwa sana, na mimi kama mkurugenzi wa Kabwe Dust Entertainment nina masikitiko makubwa sana. Sio kitu cha kukibeza. Tuna majonzi, tuna pengo kubwa sana. Ni nguzo ambayo bado tulikuwa tunaendelea kuitegemea kwa misaada mbalimbali ya kitaifa. Kwa hiyo jamani, mpambano wetu tunauahirisha mpaka siku ya Jumamosi ijayo tarehe 1 mwezi wa 8 tutafanya hapa hapa, itakuwa saa 6 mpaka saa 5 usiku. Tunajua wengi mnaumia, mlipambania muje muone ili pambano kwa sababu lilikuwa halina kiingilio, ni bure. Kati ya Field Force wapambane na wapiganaji wa Kabwe Dust Entertainment, Kabwe Dust Boxing Club. Kwa hiyo si mapenzi yetu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ndio aliyepanga Mwenyezi Mungu. Kama itakuwa itakuwa tu, tuombe uzima tu. Ikifika tarehe 1 mpambano uko pale pale, na mimi mwenyewe bado nauwazia mpambano uko pale pale. Asanteni sana wadau.